Papa Represident, rais wa Kongo Tanzania na president kabisa. Habari yako?
Salama.
Safi. Tumeona mchezo wa jana umetamatika sare ya 1-1. Mlikuwa nyumbani. Tunaweza kusema ni kama mmepoteza hivi. Kwanza tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu?
Ulikuwa ni mchezo muhimu kwa TP Mazembe. Kama unavyojua tulikuwa na pointi moja na tulijipanga, timu yetu ilijipanga vizuri na viongozi akiwemo chairman Moise Katumbi Chapwe alifanya mobilization ya nguvu sana ili tuweze kupata matokeo mazuri. Na tulipata goli la kwanza na dakika za mwisho Yanga ikasawazisha. Kwenye mpira lolote linaweza katokea wakati wowote.
Dakika za mwisho kabisa kama ulivyosema mlisawazisha. Kunaonekana kulikuwa kuna tafrani za hapa na pale. Tuambie hizi kama wewe mwanamichezo, zilikuwa zina tafsiri gani, na mkizingatia Kongo na Tanzania ni kama familia.
Hatujafurahishwa kama uongozi. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la mashabiki wa TP Mazembe Tanzania, na ningetaka niongee hapa kwa niaba ya coordination ya mashabiki wote wa TP Mazembe duniani ambaye inasimamiwa na President Mario Kawel. Tulitaka tuombe radhi kwa yaliyotokea jana baada ya mechi hapo Kamalondo Lubumbashi, ambaye ndugu zetu mashabiki wa Yanga ambaye walikuwepo hapo uwanjani, kuna baadhi ya wauni. Unajua tumbo ni shamba, wazee wanasema. Unaweza ukazaa watoto 10 lakini ukakuta mmoja ni muuni. Kwa hiyo hivyo vitu sio kwamba ni viongozi tumerizia na kilichotokea jana. Tumesikitishwa sana, na ningetaka nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa Watanzania wote na kwa wana Yanga Afrika wote kwa yaliyotokea jana. Tumesikitishwa nayo na tunaikemea sana na hayatajirudia tena, kwa sababu Mazembe ni timu mfano barani Afrika. Sisi mashabiki wa TP Mazembe ni mashabiki ambaye tuna adabu, tunaelewa, maana ni wazoefu wa hii michuano. Tumeshawahi kufungwa mara nyingi, tumeshawahi kushinda mara nyingi. Kwa hiyo kilichotokea jana kwa kweli tumesikitishwa nacho, na Tanzania na Kongo sisi ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo kilichotokea jana nilikuwa naomba tu wana Yanga wasikichukulie sana, maana hivi vitu vipo katika kila familia. Hakukosi kidogo mtoto mmoja anaweza kuwa kidogo haeleweki na watoto wengine.
Represident, wewe kama rais wa mashabiki wa TP Mazembe, kwa maana mwenyekiti wa tawi la Tanzania, umeshajaribu kufanya jitihada zozote za kuzungumza labda na uongozi wa Yanga hapa, ama ni nini ambacho kimefanyika kwa ajili ya kuliweka sawa hili?
Na kilichotokea, unajua kwanza sisi na Yanga tupo ndani ya partnership. Tumesaini miezi kama mitatu iliyopita partnership kati ya Yanga na TP Mazembe. Kwa hiyo nadhani viongozi wa juu wa kamati ya uongozi wa timu yetu nadhani wataongea, lakini kwa sisi mashabiki pia tunasubiri kwanza timu ya Yanga irudi na wale ndugu zetu ambaye walifanyiwa hivyo vitendo vya ovyo ovyo huko Lubumbashi, wakirudi tumejipanga kwenda kuonana nao, maana sisi ni ndugu.
Zungumza sasa na Watanzania na mashabiki wa mpira kwa ujumla.
Kwa kweli ningeomba mechi ya tarehe 3 iwe fair play. Fair play kwa sababu mechi inachezeka ndani ya dakika 90. After that sisi mashabiki wa Mazembe na mashabiki wa Yanga tunaweza tukakaa sehemu, tukanywa juisi, tukanywa soda, maisha yanaendelea. Hii ni mpira. Mpira sio uadui wa kuuana au kuumizana, haupo kwenye mpira. Mpira ni fair play. Fair play, baada ya dakika 90 mnakaa wote mnafurahi na maisha yanaendelea.
Asante sana.
Asante.
Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa upande wetu leo. Hii mechi imeamuliwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa upande wetu leo. Tumecheza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini Mungu si Asumani, tumeweza kupata ushindi. Alama 3, tuna magoli, tuna alama 6 sasa kwenye kundi A tukiwa na magoli 4 ya kufunga, si ndio? Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja la ugenini, si ndio? Kwa maana yake tuna magoli mangapi? Matatu mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo tuna magoli 4. Yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo tumeyaona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuirisha timu. Fida ye awe kama ni Fida. Viongozi wa Simba wanatakiwa tuelewe hapa. Tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuirisha timu vizuri.
Na kutengeneza more chances.
Lakini bosi sipo mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kwenye eneo la ushambuliaji, bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida. Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo. Kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza akaifungua timu hata kama ina ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko. Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo saizi. Wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish. Maana nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 unakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote. Second half nafasi 3 tumekosa, nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli. Joshua Mutale leo umeona alikuwa off game, kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale, kila mpira ambao anashika anadondoka chini. Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, mwalimu aangalie tactical approach ambayo anakuja nao kwenye away game na home game, hiyo tofauti. Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukupaswa kudefense, tulipaswa kushambulia, wakati huo tunazuia goli. Kumruhusu adui yako apate goli mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National Ahly, unairuhusu apate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hii. Ilikuwa imeisha hii mechi. Yaani dakika za mwanzoni goli limepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo amefanya Shemaluni Fondo leo tukaadhibiwa, tuiangalie. Lakini Diblo Mavambo back pass sizipendi mimi Lakini pia speed, wachezaji wako very slow.
Na spidi pia.
Wapo wachezaji ambao naona hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Hilo siwezi kuzungumzia. Ila kuna wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka. Kuna viwango vyao vimeshuka, wanatakiwa wafanyie maboresho kama sio kuondoa kwenye kikosi. Wapo tunawaona. Kikubwa ni kwamba lazima tufanye recruitment nzuri kwenye dirisha dogo, wachezaji wawili, watatu mpaka wanne ambao wanaweza kutuletea matokeo.
Heshimu kazi za watu.
Asante. Na kuna
Kwa faida ya mashabiki wanaokutazama Dr. Mo, kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya mpira wetu, tumeshuhudia siku za karibuni, hata jana mchezo wa Yanga Kongo.
Labda nichangie kidogo, nichangie kidogo.
Binafsi kwa upande wangu sioni kama ni kitu kizuri vurugu za mashabiki baada ya mpira kutamatika, na hata leo tumeshuhudia. Maana yake nini?
Ni wao mashabiki wa kwao
Mashabiki vurugu za leo zimesababishwa sio na mashabiki, zimesababishwa na wachezaji wa CS Sfaxien ndio wameanza kupigana.
Hapo elezea vizuri hapo.
Mimi nilikuwa VIP area ambako uwanja nauona hapo, na kidogo tu niingie uwanjani na mimi. Baada ya lile goli kupatikana, benchi la ufundi ya CX Fan pamoja na wachezaji wake walianza kumshambulia referee.
kweli.
Wameanza kumshambulia referee kwa ngumi. Kwa hiyo namuomba rafiki yangu babangu Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, wafungie hii timu, haipaswi kuwepo kabisa kwa mashindano kwa sababu wamekosa nidhamu, wamekosa discipline, wamemshambulia referee, wamemuumiza vibaya mno referee wetu wa leo pamoja na linesman. Ikabidi usalama waingie uwanjani kwa ajili ya ku rescue the situation, unanielewa? Na ndio maana ndio wachezaji nao pia wakatapakaa all over the ground, wengine wakaenda kupaka kwa mashabiki wao. Na wao mashabiki wao waliona ile reaction, wakachoka jukwaani, wakaanza kupiga mashabiki wa Simba. Kwa sisi ni wakarimu, hatuna ugomvi, hatufanya vurugu, sisi tumeshinda.
Sawa, tumeshuhudia viti vinang'olewa viti.
Kwa wao ndio wameng'oa wao na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wale wa Tunisia ndio wameng'oa mashabiki na nini?
Wao ndio wameng'oa wao na mashabiki wa Yanga.
Yaani mashabiki wa Sfaxien na
Uwanja huu na kamera wao maandishi fuatilia.
Ya.
Mashabiki wa CX Fan ndio na mashabiki wa Yanga ndio wameng'oa viti pale.
Mashabiki wa Yanga.
Sio sisi. Mimi ningoa viti nimeshinda na wazimu. Yaani nimeshinda, niache kusherehekea ushindi nikang'oa viti yani nini? Unaweza?
mtuje.